So ndani ya The Superdome Masaki National Sport Council Award 2025 tumekutana na kocha wa ngumi na tunataka kufahamu kwa upande wake anajisikiaje kuona kwenye shughuli nzima tangu imeanza mpaka sasa. Habari yako mheshimiwa? Kwema kabisa.
Salama salama tu. Kwema kwema.
Kitambulisho kwa ambao hawakufahamu kwa sasa.
Naitwa Anthony Luta, ni kocha wa ngumi, hali kadhalika ni referee, ni katibu vile vile wa shirikisho la masumbwi Tanzania PST katika masumbwi.
Ndio. Okay. Sawa, ulikuwa leo National Sport Council Award 2025 na kwa upande wako umeona tunzo jinsi gani zilivyopatiwa na unaonaje wewe, unashauri vipi kwa wachezaji wa michezo wa hapa Tanzania?
Kwa kweli hii tuitumie kama chachu, manake ni kwa wote pamoja na waamuzi na makocha na mimi ambapo nina fani zote hizo.
Ndio.
Kwa hiyo hii iwe chachu kwa watu wote tu, na vile vile tunaishukuru serikali kwa sababu hii inaongeza msukumo na nguvu kwa wote wanaowajibika kuhakikisha kwamba nini, mwaka kesho anakuwa yeye, kama si yeye basi atakuwa mwingine. Lakini tunaishukuru serikali yetu ya sasa hivi ya Mama Samia, maana inaonyesha ni uwazi sasa hivi inathamini michezo. Tunavyoona goli la mama, tunasikia KO ya mama. Sasa hebu angalia hata mambo ya zawadi, vitu kama hivyo, yani mtu anathamini kabisa, unaona kabisa hapa kumbe mchango wangu mkubwa unathaminika na nyinyi vyombo vya habari kama hivi mnavyokaa mkayarusha haya, inakuwa ni murwa kabisa.
Ndio. Sawa, tumeona kwenye mambo ya utoaji wa tunzo, watu wengi wamepokea tunzo. Je, kwa upande wako ni nani umefurahi kuona amepata tunzo leo?
Kwanza lazima niongee ukweli kabisa kwa sababu kwanza ni fani yangu, ni mtu wangu na ambaye ninamrefarii, hali kadhalika hata ngumi mbili tatu nishawahi kumuelekeza, ni mwanamichezo bora kwa wote Fadhili Majiha.
Yeah.
Yani huyo ndio tena ambayo ndio amekusanya kijiji tunasema.
Waziri Majia.
Maana kwa wote yeye ndio kachukua, maana tumeshinda sisi watu wa ngumi.
Ndio.
Na nafurahi hata mnavyonioja hapa, na maana sisi watu wa ngumi tuna furaha kwa sababu imekwenda taji limekwenda kwetu. Ukichukulia na vilabu bora ni timu ya taifa ya ngumi. Ukija kwenye nini ngumi, mchezaji mmoja mmoja kawabeba wote. Kwa hiyo sisi watu wa ngumi yani ndio tumetoka kifua mbele, naweza kusema, na ni uhalisia ndio ulivyo. Ukitaka kujua historia ya ngumi, ndio mchezo wa kwanza kuleta medali mwaka 1973, medali iliyoletwa na Taita Simba katika michezo ya Jumuiya ya Madola. Kutoka hapo ndo baadaye nani huyu mwanariadha ya Philbert Bayi ndakaleta medali ya dhahabu.
Philbert Bayi. Ya dhahabu.
Lakini medali ya kwanza kabisa tumepata huru, nchi imepata mwaka 61, ililetwa na ngumi mwaka 1973, Taita Simba, michezo ya Jumuiya ya Madola Uingereza.
Okay, na tumeona vijana wengi wanacheza ngumi lakini pia wanatamani kupata tunzo kama aliopata leo. Lakini na ukiachana tu na wacheza ngumi na wachezaji wengine, unawashauri nini kwa upande wako kama wewe ni mtu ambaye umekaa kwenye michezo muda mrefu sana?
Hapa waichukulie ni changamoto sasa, ni chachu kwa kila mtu, yani kwa kila mchezaji ukiacha ngumi, yani hata wacheza mpira, wacheza waogeleaji, wa nini, ili mradi serikali imeonyesha nia ya kuthamini.
Ndio. Ndio.
Serikali hapo unajua kabisa huyu serikali ina maana gani. Unajua hata nyumbani ukiwa na watoto wako ukampa zawadi yule ambaye anafanya vizuri, basi ujue itakuwa mashindano, kushindana, iwe kwa kufua nguo, iwe kwa usafi, iwe kwa kuosha vyombo, iwe kwa nini, basi itakuwa nyumbani ni mashindano kiasi kwamba wewe mwenyewe hata mzazi utakuwa na raha na vile utakuwa unatengeneza vizuri.
Ndio. Okay, na National Sport ya Council Award 2024 na ukiangalia 2025 unaambiaje kwa mwakani 2026?
Naomba tu ikibidi na wadhamini wengine wajitokeze, yaboreke zaidi, yani iwe nzuri zaidi, ipendeze zaidi kupita hata hii, kwa sababu kila mwaka tunaona kuna maboresho.
Sawa sawa. Sahihi. Shukrani sana. Na nashukuru sana.
Asante sana.
Na tukiwa na kocha wa masuala ya mabondia kwenye mambo ya mapigano na akizungumzia ishu kubwa ya tunzo zilizotolewa leo za National Sport Council Award ambazo zimefanyika hapa Superdome Masaki, na ameongea mengi kwa watu ambao wanatamani kupata tunzo, lakini kwa wengine ambao wanaendelea kupambana ukiachana na mchezo wa ngumi na michezo mingine yote, na ameelezea mtu wa kwanza ambaye ameleta kombe. Tumeona mambo mengi akizungumzia kwa upande wake, na tumekutana na mheshimiwa mwingine ambaye amejitokeza National Sport Council Award 2024. Habari yako?
Mzuri kabisa.
Na michezo, tunasema michezo ni ajira, tunzo za michezo la taifa. Na kwa upande wako umejisikiaje kuwepo hapa leo Superdome Masaki kwenye utoaji wa tunzo?
Kwanza tunashukuru sana, tumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kufanikisha tumeweza kupata tuzo.
Ndio.
Lakini ni kwa niaba ya timu bora ya taifa ya mwaka 2024 ambayo ni timu ya taifa ya ngumi, na nilisimama hapo ni rais wa shirikisho la ngumi nchini Tanzania, Lukelo Willilo.
Naam. Okay.
Kikubwa ni furaha kubwa sana kwa upande wetu wa shirikisho na kwa taasisi nzima ya mchezo wa ngumi.
Sawa.
Tumefanya makubwa katika mwaka 2024, tumeletea na kuheshimisha taifa katika mashindano makubwa ya kimataifa na hasa katika mashindano ya mataifa ya Afrika yaliyofanyika katika mji wa Accra nchini Ghana mwaka 2024, ambapo Tanzania kwa mara ya kwanza ilipeleka kikosi kikubwa cha wachezaji ikishirikisha timu takriban 11, lakini tuweze kupata medali tatu na zote zilizo katika mchezo wa ngumi, na leo hii imekuwa ni moja ya sehemu ya kuweza kuinua na kuweza kuibuka na ushindi wa tuzo bora ya timu bora ya taifa katika mwaka 2024.
Naam. Naam. Sawa. Na juhudi na nidhamu ni kigezo kikubwa ambacho watu wengi wamekitumia hapa kusema hicho ndo wamekitumia kupata tuzo. Kwa upande wako unalizungumziaje?
Ni sahihi kabisa, juhudi na nidhamu na kujitoa. Juhudi kama shirikisho tumefanya kubwa sana, lakini pia kusimamia misingi ya nidhamu ambayo imeweza kufanikisha wachezaji wetu kuwa katika misingi thabiti, kuwa na nidhamu, kuzingatia yale yanayoelekezwa na walimu wao, lakini pia yale matakwa ya shirikisho ambayo tunayataka kwa ajili ya kuleta maendeleo chanya kwa ajili ya taifa letu, lakini pia kwa mchezo wa ngumi kwa ujumla. Na hayo kwa kiujumla tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ndio maana tumeweza kupata matokeo hayo. Tunamshukuru sana Mungu aweze kusimamia na kuweza kupata matokeo chanya.
Shukrani sana.
Asante sana.
Asante sana. Na moja ya mwanamichezo ambaye amejitokeza hapa amechukua tuzo yake na ametuelezea mawili matatu, tumepata kufahamu zaidi kwamba yeye anasimamia kwenye juhudi na nidhamu ndio kitu cha msingi. Habari yako kiongozi? Kwema kabisa.
Salama sana. Kwema.
Tumeona umekamatia tunzo.
Yes.
Waambie watu kwamba ni tunzo aina gani?
Hii ni tuzo wa kocha bora wa mwaka.
Kocha bora wa mwaka kwenye michezo ipi?
Yes. Kwenye mchezo wa masumbwi.
Masumbwi. Ya, tumeona watu wengi wa masumbwi wamejitokeza katika ETV yetu leo na wakizungumzia kwamba wao wametumia fursa ya nidhamu na juhudi kufikia kupata tunzo.
Yes.
Kwa upande wako unalizungumziaje hilo pia?
Ni kweli kwa sababu sisi kama ngumi za ridhaa, kwa sababu sisi kwa upande wa ngumi tumechukua kwenye ridhaa, kwenye BFT tumechukua kocha bora, tumechukua timu bora.
Ndio. Ndio.
Unaona vyote hivyo tumechukua, lakini kwa upande wa pro vile vile wamechukua kwa Fadhili Majia wamechukua nayo tuzo.
Okay.
Kwa hiyo kwa ujumla sisi nidhamu ndo maisha yetu. Huku kwenye amateur nidhamu, sheria ni vitu vya msingi sana ambavyo sisi hata tunapoanza kuwafunza watoto kwenda nao ni kikubwa cha kwanza tunawafundisha sheria.
Ndio.
Sheria za mchezo na sheria za kuishi. Yes.
Sawa sawa, tutegemee kitu gani msimu ujao wa tunzo?
Kikubwa kwamba nimejifunza kitu kwamba ukifanya vizuri utapata tuzo.
Ndio.
Ukipata vizuri utapata tuzo na unatakiwa uwe na subira. Ukishakuwa na subira basi mambo mazuri yenyewe unasema hayataki haraka.
Haraka.
Ukiwa na haraka basi utapata mambo mazuri.
Watu wengi wakipataga tunzo wanakuwa kama ndo wameona wamefika kikomo, lakini kwa upande wako vipi ulipopata tunzo ndo umeishia hapo au kuna namna nyingine ya kuongeza?
Ya mimi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Namshukuru sana Mungu wangu kwa sababu Mungu amenitendea, madhabahu ya Bwana imenena.
Sahihi kabisa.
Madhabahu ya Bwana imetenda. Kwa hiyo sio mimi bali ni Mungu mwenyewe ambaye amelisimamia hili, kwa sababu mimi kinyang'anyiro changu kilikuwa kikubwa.
Sawa sawa. Ambaye ndo amelisimamia.
Mimi nilikuwa na nimepangwa na Mr.
Okay.
Morocco, kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania ya mpira wa miguu. Mimi ni kocha wa timu ya taifa wa ngumi za ridhaa, BFT, ngumi za ridhaa Tanzania.
Kweli. Okay.
Kwa hiyo ni sehemu niliyopita ni ngumu, lakini jukumu hili nilimkabidhi Roho Mtakatifu na Mungu mwenyewe aende kutenda jambo hili, kwa sababu sio mimi, ni Roho Mtakatifu na Mungu ndiye aliyelisimamia hili jambo.
Sahihi. Ambaye amesimamia. Kwa tuseme hakika ni miracle.
Yes. Miracle.
Sawa sawa. Shukrani sana.
Thank you very much.
Nimefurahi kukuona hapa leo.
Thank you bro.
Asante sana. Bwana, kumbe sometime ukimtegemea Mwenyezi Mungu unasaidia. Yeye anasema nguvu zilizotumika sio za kwake bali ni jitihada za Mwenyezi Mungu kufikia leo kuchukua tunzo. Kwa hiyo waumini tuendelee kumtegemea Mungu kwenye kila kitu, kinawezekana. Hakuna kinachoshindikana katika uwepo wa Mwenyezi Mungu.